Zaidi na moja kwa moja kama nilivyokuahidi na kupeleka hadi kaunti ya Nyeri, ambapo mjini Nyeri mwanahabari mwenza Carol Nderi ako katika afisi za gavana marehemu Wahome Gakuru akizungumza na maafisa mbalimbali kuhusiana na maandalizi labda ya mapumzisho na zaidi kusonga mbele na uongozi na utawala wa Nyeri. Caro, hujambo? Hebu tueleze mipango iko namna gani kufikia sasa?
Asante mwenzangu Lofty, si jambo, natarajia wewe pia huna neno, uko sawa kabisa barabara. Si jambo, lakini japo watu wa Nyeri tungali tunaomboleza kifo cha gavana marehemu Dr. Wahome Gakuru, bado wingu la simanzi limetanda katika kaunti hii. Wenyeji wa Nyeri wangali wanalia, wamekumbwa na majonzi kutokana na kifo na kumpoteza gavana wao. Na basi wengi wanauliza hatua ipi sasa itafuata. Bila shaka mipango ya mazishi ingali inaendelea, lakini kabla sijazungumza kuhusu mipango hiyo na tarehe ambazo pengine huenda wakakadiria, kisheria na kulingana na katiba, kwa mujibu wa katiba, gavana akifariki, akiaga, basi naibu wake huwa anachukua hatamu za uongozi baada ya kuapishwa rasmi. Kuna wale pengine hawajajua kabisa sheria huwa inasemaje katika kisa kama hiki ama tukio kama hili, mambo huendaje. Hakuna uchaguzi mdogo ambao unastahili kufanyika. Gavana akifariki, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, basi naibu wake, na naibu wa Dr. Wahome Gakuru ni Mutahi Kahiga, amekuwa akifanya kazi pamoja na kwa karibu na marehemu. Kwa hivyo Mutahi Kahiga anatarajiwa kuwa gavana mpya wa kaunti ya Nyeri pindi atakapoapishwa, na ni mipango ambayo inaendelea, na umemsikia Mutahi Kahiga akieleza kuhusu mambo kadha wa kadha, mipango ya mazishi, na akisema kwamba hakuna pengo lolote ambalo limesalia. Kwa Kiingereza amesema there is no power vacuum. Kwa sasa watu wa Nyeri wasibabaike kwamba kuna hitilafu zozote, wanasema kwamba kila kitu kitakwenda shwari na wataendeleza maono na kitu ambacho Dr. Wahome Gakuru alitaka kukiendeleza. Wamesema kwamba wao watafanya hivyo kwa uwezo, kadri ya uwezo wao. Na tukirudi kidogo kwa mambo ya mazishi, ninaye hapa waziri wa mawasiliano, miundo misingi, uchukuzi, miundo misingi na mawasiliano, ambaye ni Muthui Kariuki, na ndiye msemaji rasmi hasa katika kipindi hiki cha kifo cha gavana Muthui Kariuki, kumradhi, jana ndiye aliyesema kirasmi, kwa njia rasmi kwamba gavana amefariki. Yeye ndiye alikuwa kwanza kabisa kusema kwa njia rasmi moja kwa moja kwamba Nyeri imempoteza gavana Dr. Wahome Gakuru. Pengine atueleze kwa sasa zaidi kidogo kuhusu mipango imefika wapi kwa sasa. Asante sana Muthui Kariuki, waziri.
Asante Carlo, ni kweli tumeanza mipango ya mazishi, inaendelea huko kwa gavana nyumbani huko upande wa Kericho. Ile tarehe tumepatiwa ya mazishi ni kwamba pengine itakuwa tarehe 18, hiyo ni next weekend, lakini hatujaambiwa kabisa ati hiyo ndio tarehe. Tunangojea ofisi ya rais ituambie kama hiyo watapatikana siku hiyo, sababu inasemekana hii itakuwa mazishi rasmi ya kiserikali. Lakini
Na kidogo kwa sababu ya kutenga siku hiyo tarehe 14, kwa sababu kijana wake kifungua mimba anafanya mtihani wa KCSE, kwa hivyo lazima wasubiri amalize mtihani. Nimemsikia Bwana Mutahi Kahiga akieleza hivyo.
ya tumeambiwa ni huyo kijana ndiye amefanya hiyo siku ipelekwe mpaka tarehe 18. Lakini nafikiri ikiwa hata kijana akimaliza mtihani tutagojea ofisi ya rais ituambie kama rais atapatikana siku hiyo. Alafu itakuwa mazishi ya kitaifa. Lakini sisi hapa kwa ofisi mikutano inaendelea. Kuna mikutano inaendelea kwa ofisi ya gavana, kuna mikutano inaendelea huko Kericho karibu na Kagumo High School, na kuna mipango inaendelea Nairobi ambayo inaongozwa na waziri wa information Bwana Mucheru, akisaidiwa na sasa Deputy Governor Mutahi Kahiga, na pia Senator wa Nyeri Bwana Engineer Ephraim Maina. Kwa hivyo hiyo mipango inaendelea huko, sisi tunafanya yetu hapa, lakini kile muhimu ni ya kwamba waombolezaji wanaendelea kuja hapa kwa ofisi kuweka sahihi kwa kitabu, lakini tuko na mipango ingine about tutaeleza watu wa Nyeri siku ya leo pale watu wa Nyeri, sababu wamekuja kutuuliza kama hata wao wanaweza pata nafasi ya kuja kuomboleza na sisi. Kwa hivyo kabla siku hii haijaisha, Tutawaambia hiyo mahali watu wa Nyeri watakuwa nakutana kila siku mpaka siku ya mazishi ifike. Yeah.
Kwa hivyo kamati zinazoandaa mipango ya mazishi ni tatu, moja ya kitaifa Nairobi, hapa Nyeri uongozi na usimamizi wa kaunti ya Nyeri ukiwemo na wengineo, pamoja na familia, kamati inayo.
Familia inakutana huko Kericho kwa nyumbani na hata sisi tunaenda huko kuwasaidia, sababu tunafanya mpango tukiwa kitu kimoja. Hii hapa Nyeri chairman wake ni Bwana Kahiga, kule kwao nyumbani wako na watu wengine na wako na chairman wao huko. Kama nimesema tuko na chairman Nairobi. Alafu hiyo mikutano yote watu wakikutana tunakuja tuna synchronize yote, alafu mipango inakuwa moja kwa moja.
Naam, waziri, kwa watu wa Nyeri ambao sasa wanauliza kunani nini kitafuata katika uongozi wa Nyeri, japo kuna wale ambao wapo wakiwemo Mutahi Kahiga na nyinyi. Kwa sasa mambo ya kuapishwa kwa naibu gavana kuwa gavana, na vile vile sheria inasema kwamba gavana akifariki, wale ambao alikuwa ameteua kama mawaziri wake pia wao wanastahili kuondoka naye. Niliona kisa kama hicho wakati gavana marehemu Gachagua, Nderitu Gachagua alipofariki, mawaziri wake pia waliondoka, lakini aliyechukua hatamu za uongozi baada ya Gachagua alikuwa ni Samuel Wamathai, gavana wa tatu wa Nyeri, wa pili kumradhi, naye basi akaamua kuendelea na mawaziri wale ambao Gachagua alikuwa amechagua. Wewe ni waziri, pengine mngetarajia kwamba mutaendelea kwa sababu ni miezi miwili tu tangu mwanze kazi, hata si miezi miwili, miezi miwili tangu gavana aanze kazi, lakini nyinyi mmechaguliwa hivi majuzi, mngependaje kama mawaziri?
Well, tuliapishwa last week Monday, tulimaliza wiki moja kwa ofisi jana, lakini mambo katiba inasema kama ulivyoeleza, governor akiondoka anaondoka na wale watu walikuwa wamechagua.
One week.
Kwa hivyo kazi yangu iliisha jana wakati Governor Gakuru alienda, lakini hatuwezi kuondoka sababu there can be no vacuum. Tutagojea mpaka governor mpya aapishwe. Tumeanza mipango yake kuapishwa, alafu tukifika hiyo wakati governor mpya ndiye atadecide kama atatuweka au atatutuma nyumbani. Tukituma nyumbani sawa sawa, akitaka kutuweka it's upon him. So I cannot preempt. I have no idea what Governor Mutahi atadecide, sababu we have got to give him space to start working. Yeah.
Japo umefanya tu kazi kwa, mmemaliza wiki moja.
One week. I think I'm the shortest serving county executive in the history of this country. Yeah, as a minister in the county government. Yeah.
Tutasubiri tuone Mutahi Kahiga ataamuaje. Na vile vile sheria inasema iwapo naibu gavana anayestahili kuwa gavana sasa, iwapo ataamua hataki kuwa gavana, aseme mimi sioni kama nitaweza ama sitaki kuwa gavana, spika anaweza kuchukua kiti hicho, lakini kuna kuwa na uchaguzi mdogo baada ya siku 90 na 90 days. Ndivyo hivyo?
Yeah. It would be like that, eh? Hiyo ndio the constitution. Lakini sioni Bwana Mutahi akisema hatafanya kazi sababu ni walienda na Governor Gakuru kwa nje kutafuta kura, wakachaguliwa, walichaguliwa wakiwa kama team, na unajua hata yeah, walikuwa wakifanya kazi pamoja. Hata hii cabinet wako nao walishagua wakiwa pamoja, na si kusema ati goalkeeper au captain akiwa injured mpira haitaendelea. Kwa hivyo sioni Governor Mutahi kama the captain, deputy captain akijiuzulu. Mimi nafikiri atachukua ushukani na ataendelea na kazi. Kwa hivyo watu wa Nyeri wasiwe na hofu. Yeah.
Naam, ulimjua marehemu kwa karibu, alikuwa mtu aina gani? Najua alikuwa msomi sana, degree masters mbili. Masters mbili, sijui nani anafanya masters mbili. Baada ya hapo PhD alipata Arizona State University kule Marekani. Alikuwa msomi, hata alikuwa anapenda sana kuitwa Dr. Wahome Gakuru. Hata kwa kampeni zile material zake alikuwa anaweka PhD, msije mkadhani ni tabibu, mjue kwamba ni PhD ya kusomea.
PhD. Yes, yeah.
Alikuwa msomi kweli.
Sio ya River Road.
Unaweza kusema alikuwa mtu aina gani kutokana na kufanya kazi naye?
Gavana Gakuru alikuwa mtu very very focused. Tulikuwa tunapenda sana kufanya kazi na yeye. Ningesema we have really enjoyed hiyo short period tukifanya kazi na yeye, lakini governor nimejua tangu siku za University of Nairobi, na pia tulikuwa members of the same social club, so kuna nyakati zingine masaa ya jioni tulikuwa tunakutana huko, have a cup of tea, tunakunywa kikombe ya chai and then we would enjoy ourselves, we discuss a lot of things. Alikuwa na vision kubwa sana ya hii Nyeri, na hata wakati huu, wakati tunaomboleza, Tunajisikia tumepoteza, hata ikiwa alikuwa ametueleza pale angetaka kupeleka hii county, na tunaomba ikiwa Mutahi ataendelea na sisi, tutamsaidia kuendesha hiyo vision. The governor had a huge vision for this county. Yeah.
Nimesikia ukieleza kidogo, unasema kwamba yale matukio ya ajali, kumradhi kukurudisha katika mazingira ya ajali, kwa baadhi ya magazeti wanasema he was impaled kwa Kiingereza, yani alidungwa na ile rail. Unasema kwamba hilo si jambo ambalo lilitokea. Umesema ulisoma kwa gazeti na ukaniambia sivyo hivyo mambo yalikuwa.
Yeah, nimesoma kwa gazeti na wakati hiyo ajali ilitokea, kuna daktari ambaye tuko naye kwa cabinet anaitwa Dr. Kwai. Alikuwa hapo kwa hospitali anamgojea, na ni yeye ametuambia leo kwa mkutano hiyo chuma ilipitia katikati ya miguu, haiko, sio tumbo, no. Na hata wale watu wote wameenda kwa Lee Funeral Home wametuambia hakuna kitu kama hiyo. Nafikiri ni wale watu tu walikuwa wanapeana maoni yao huko, walisema alikuwa impaled, lakini according to my cabinet colleague, and I can quote him, Dr. Kwai Wajalia ambaye alikuwa kwa hospitali na alikuwa mmoja wa wale madaktari walikuwa wanamsaidia, ametuambia hakukuwa na kitu kama hiyo. So I'm quoting the doctor.
Okay, sawa. Na vile vile pia unasema kwamba jana kwenye social media, kwenye mitandao, niliona baadhi ya picha kama zile za number plate, eti tayari number plate zimebadilishwa sijui nini. Kulikuwa na mambo hayakosi, mambo ya hapa na pale, kwa sababu gavana alikuwa mtu ambaye alikuwa hadharani, alijulikana na kila mtu. Ukasema, nikaona kidogo unataka sana kukosoa baadhi ya zile jumbe kwenye social media.
Ya, kuna watu wamezoea kutengeneza what tunaita fake news. Hiyo ilikuwa fake news na ni kwanza ile ya kubadilisha number plate. Hakuna kitu kama hiyo, na kama nimekueleza ni mimi niko in charge of transport na hakuna mtu anaweza kubadilisha namba ya gari ya serikali kabla mimi kujua, sababu ni mimi ndiye custodian wa hizo namba za serikali ya county, magari ya county. Kwa hivyo hiyo ilikuwa uongo mtupu, hakukuwa kitu kama hiyo.
Sawa sawa, asante sana waziri kwa kutupasha kuhusu yale yanayoendelea. Lofty, umemsikia kutoka kwa waziri wa uchukuzi, miundo misingi na mawasiliano Muthomi Kariuki, ambaye kwa sasa pia ndiye msemaji.
Naam.
Huenda tarehe ya mazishi ikawa ni tarehe 18, lakini hilo halijathibitishwa, na iwapo tutapata tarehe rasmi basi tutaweza kukujuza kuhusu mipango ya mazishi. Na kamati ambazo zinapanga mazishi ya marehemu Dr. Wahome Gakuru ni tatu, moja Nairobi ya kitaifa, moja hapa katika kaunti, na pia familia inaunda kamati ya tatu. Kwa hivyo tutazidi kukupasha kuhusu yale yanaendelea, na Nyeri ingali inaomboleza. Lofty.
Naam.